Kwa hiyo nyumba utatawala, kwa hiyo ploti utatawala, kwa hiyo mji utatawala. Kwa jina la Yesu Kristo. Kile utasema ndio itakuwa final. Because God said. Nasema Mungu akasema na ikuwe hivyo, na kisha ikakuwa. Kisha ikafanya nini? Ikakuwa. Kisha ikakuwa. Dominion, for you to dominate, you must, number one, live a life where one exercises God. You live a life where you exercise God in your life. Dominion means authority. Sema power. It means authority and influence over various aspects and life, reflecting God's intent, purpose for humanity. Dominion. Sema kuanzia leo napokea nguvu. Sema kuanzia leo napokea nguvu. In the name of Jesus. It is power over everything. Hautawaliwi na chochote. Hautawaliwi na chochote. Ama hauhangaishwi na chochote. Ama hausumbuliwi na chochote. Because you have power and influence. It is the power that will bring change in your life. So you need to have the power. Sema nguvu niko nayo kwa maisha yangu. Napokea mabadiliko. Nashinda kutawaliwa. Nashinda kutawaliwa. Nashinda kutawaliwa kwa jina la Yesu Kristo. Nashinda kutawaliwa. I receive power. For you to dominate, number one, understand dominion. Understand dominion. Understand dominion. For you to dominate, understand dominion. Understand dominion. Number two, engage into spiritual warfare. Be a prayerful man or a prayerful woman. Maandiko inasema, the reason why you are not dominating, it is because the enemy came. Adui akakuja, akapanda. Nitafutie hiyo scripture. Adui akakuja, the enemy came, akaplant tares in the book of Matthew. Akapanda magugu katika roho yako. Sasa kupanda kwake, wakati alikuwa anapanda, akachukua ile dominion. Bwana Yesu asifiwe. Na akaachilia mashida. Sasa wewe ukiamka asubuhi, unaamka kichwa ikikuuma. Wewe ukiamka asubuhi, unaamka ushakataliwa. Wewe ukiamka asubuhi, unaamka Bwana amekasirika hata kuachii pesa. Because you slept. You slept. Acha nijitafutie. Ulilala. Sasa ile wakati ulilala, adui akatumia hiyo nafasi. Akatumia hiyo nafasi kupanda magugu kwa maisha yako. Kupanda magugu. Sasa ukiamka unapata ya kwamba mashida zimejaa kwa maisha yako. Of the owner came and said to him, Sir, did you not sow good seed in your field? How then does it have Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Umefanya kazi the whole month, lakini hauna hata 200 ya kutumia mamako mzazi. Why? Bwana asifiwe. Kwa nini? Umefanya kazi the whole month, umepata mshahara tarehe 5, tarehe 6, you overcome the flesh. Bwana Yesu asifiwe. Overcome the flesh and you will dominate. Kama hautashinda mwili, hautadominate. Umeweka kwa moto. Kama hautashinda mwili, hautadominate. But today I decree and I declare, may the Lord help you in Jesus' name. May the Lord help you to Jesus' name. May the Lord help you to dominate. May the Lord help you to dominate in the mighty name of Jesus. And may the Lord help you to dominate. And for you to dominate as a child of God, have faith and recognize the anointing, and you will be able to dominate. I decree the more you have faith and the more you recognize the anointing, and you will dominate. I pray may you receive it. Shida yako ni hujatambua mafuta, ndio maana unakataliwa kila mahali. Unakataliwa kila mahali. Sasa kuna mwingine anasema pastor anatupigia kelele, si amalize ibada saa 7 imeshafika. Nitakuwa nafanya every Sunday nachisanya simu zenyu ndio usijue saa. Naweka kando kwa ofisi huko. Nikishasanya niweke kwa ofisi. Sasa mimi ni side moja, side moja gani? Hiyo. Barikiwa side zote. Barikiwa wewe side zote. Wapende wasipende, ubarikiwe side zote. Unaona hapo mahali unakaa? Hapo mahali unakaa? Wewe ndio watu watakuwa wanakusikiza. Wewe ndio utakuwa unasikizwa. Unaona hapo mahali unakaa? Wakati mlango inafungwa, wewe yako haitafungwa. Bwana asifiwe.